Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Binadamu kama binadamu wengine, na mimi kwa bahati nzuri nishaishi, nishafanya kazi na mtu kwenye shirika, ni architect, mlemavu wa sikio, ni architect toka udogo wake. Tulifanya kazi kwenye shirika, aliporetire kuna shirika la binafsi hapo hapo akamchukua. Ina maana ni binadamu kama binadamu wengine, wamepewa kasoro kama tulivyopewa kasoro nyingine, ambazo kasoro nyingine watu hatuzijali. Kwa hivyo hawa ni wenzetu, ni watu kama sisi, wanastahili heshima kama anavyostahili binadamu jengine, wanastahili kusaidiwa kama wanavyostahili wengine.
Tulitie maanani, ana sentensi yake anasema alivyokuwa haoni, alikuwa haoni raha kwa sababu haoni vitu, lakini alipopata ulemavu wa usikivu kakosa kuwasiliana na watu, na akasema ingekuwa mie Mungu kanipa nafasi ya kuchagua niwe mlemavu wa macho au wa masikio, basi ningeomba niwe mlemavu wa macho kuliko wa masikio. Sasa sisi kwenye jamii yetu tuangalie, mtoto akiwa kipofu serikali inamshughulikia kiasi gani? Wewe mzazi unamshughulikia kiasi gani? Lakini mtoto kiziwi tunamsimamia kiasi gani? Bado hatujafika kabisa kule ambapo dunia inataka. Na kwa mfano mwema ni huyu mwenyewe ambaye inamhusu kuwa angeambiwa achague kati ya ulemavu wa kutokuona au kutokusikia, basi yeye kutokuona ni kitu kidogo sana kuliko kutokusikia. Kwa hivyo ndio maana tukaanzisha hizi. Sasa sikio tulitunze, sikio tulitunze, na wale ambao tunahisi wana matatizo ya masikio inabidi wapate matibabu mapema kabla hawajafika kwenye ulemavu wa kutokusikia.
Wanasema tunaona raha kwa sababu watoto wameanza kuwa na respect kama walimu wao pia. Tumeanza kuelewa vipi kuwasaidia, na tumeanza kuelewa akisema neno fulani kumbe kakusudia kitu fulani, kwa sababu bado hawajayapata vizuri maneno. Sasa ingelikuwa hawaji, wangekuwa hawawezi kuona kakusudia nini, lakini sasa hivi anajua kumbe alionyeshwa kitu fulani akasema kitu fulani, maana hichi kakusudia hivi. Kwa hiyo na wao wanaendelea kujifunza pamoja na watoto wao, kwa hiyo wanakuwa vizuri. Kwa hiyo sifa zote hizi ni zenu, inshallah Mungu akuongezeni nguvu na muweze kuwasaidia watoto na wazee vizuri zaidi.
Cha kuwashauri ndugu wazazi, homework wasiwafanyie watoto. Tunawapa homework, lakini cha kusikitisha wanawafanyia, na ndio maana tukaenda tukafikiria namna gani ya kusolve ile tatizo, tukaanzisha programu ya kuja Ijumaa kila Ijumaa. Kwa kila Ijumaa ndugu mzazi analazimika aje asome na mwanawe, kwa sababu mwanzo ilikuwa analalamika kwamba watoto wanachukua homework hapa skuli wanaona wao sio walimu, kwa hawataki, hawasikilizi wazazi wao. Kwa hiyo tukaanzisha hiyo program, na bahati nzuri kwamba mzee akishaona kwamba mtoto kashapa homework lakini hamsikilizi, anamgoja kalala, anamfanyia. Lakini baada ya kuanzisha hiyo program ya Ijumaa, wazazi sasa hivi homework wanawafanyisha watoto na watoto wanaweza kufanya enzi wao. Kwa hiyo na hao wengine ambao walikuwa hawaji Ijumaa kila Ijumaa, tunawasisitiza pia waweze kuja ili waweze kuwaongoza watoto wao katika maisha mazuri ya baadaye.
Wazazi wenzangu ambao wana watoto wenye changamoto kama za hawa watoto ambao wenye matatizo ya kusikia, wawatoe ndani, waje kwenye vituo kama hivi vya kuongoza watoto na kuwaelimisha waweze kupata usikivu na kuweza kusema kama watoto wengine.
Nawashauri wazazi wenzangu, watoto tuwapime wakiwa mapema ili tujue wana tatizo gani, na wala tusiwaeke ndani tukasema kwamba wameshazaliwa na tatizo la uziwi au la usikivu, ili tuwaeke ndani tuwanyime haki zao za msingi. Kama tulivyoona leo hapa, watoto wao wamejengwa confidence wakiwa skuli. Tungekuwa tuko nao nyumbani, kuna vitu wangekuwa hawana.
Tumeona yani mpaka mzazi kule unasisimukwa, mwanao anasoma matunda, ananyanyua viti, sijui anafanya kitu gani. Yani watoto wamekuwa na confidence ya hali ya juu. Lakini laiti kama tungelikuwa tumewaweka nyumbani kwamba mimi nimeshazaa mtoto mlemavu labda wa masikio, basi ina maana vile vitu tusingeviona hapa na tungewanyima haki yao ya msingi. Pia wazazi, naomba tushirikiane na walimu, kwa sababu kama tunavyoona hawa watoto wana changamoto nyingine. Kwa sababu kwanza watoto wenye tatizo la usikivu wanakuwa ni wakaidi. Kwa hiyo tujitahidini, hata kama kuna tatizo ambalo umeliona nyumbani kwa mtoto wako, usione tabu kuja kumuuliza mwalimu aliyekuwepo shuleni kwamba mimi mtoto wangu ana changamoto fulani. Mwalimu anaweza akakupa kauli ikakusaidia wewe ukamsaidia mtoto wako.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.